Itakumbukwa kwamba utekelezaji wa kampeni ya msaada wa kisheria katika ngazi ya mkoa ilizinduliwa jijini Dodoma tarehe 27 mwezi Aprili mwaka 2023. Mheshimiwa Kassim Majaliwa Majaliwa, Waziri Mkuu wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, na kutoa siku 10 za kusikiliza malalamiko ya wananchi, na matokeo yake yanaonekana. Hali ilivyo kwa sasa, mabadiliko ni makubwa na mafanikio ni makubwa ya kesi ambazo zinasikilizwa. Lakini pia ndugu zanguni, kampeni hii ilizinduliwa katika mikoa wetu wa Mbeya, Pwani pamoja na Rukwa leo hii. Hakika hongereni sana kwa bahati hii tuliyoipata wana Mbeya. Lakini ndugu zangu, madhumuni makuu ya kampeni ya msaada wa kisheria Mama Samia ni kama ifuatavyo. Moja, ni kuongeza uelewa kwa masuala ya kisheria na haki za binadamu kwa jamii, hususan haki za wanawake na watoto. Lakini hata wale wanaume ambao wana shida mbalimbali ikiwemo kunyanyaswa kwa namna moja au nyingine, hii nayo ni fursa kwao. Pili, kuimarisha huduma ya ushauri wa kisheria kwa waathirika wa ukatili wa kijinsia. Na hapo tunamshukuru sana Mheshimiwa Waziri ambaye wa maendeleo ya jamii, jinsia, wanawake na makundi maalum, ambaye hapa anawakilishwa na Mheshimiwa Amon Mpanju, Mheshimiwa Dr. Gwajima. Kwa kweli tumpige makofi mengi sana huko aliko. Ndugu zangu, tatu, kuongeza uelewa kwa wananchi kuhusu elimu ya sheria kwa umma, masuala ya haki na wajibu pamoja na misingi ya utawala bora. Lakini pia nne, kutoa elimu ya usimamizi wa mirathi, urithi na sheria ya ardhi na haki ya umiliki wa mali. Tano, utatuzi wa migogoro kwa njia mbadala, hususan kwa viongozi wa serikali za mitaa, watendaji wa kata, vijiji, wajumbe wa mabaraza ya ardhi, kushirikisha zaidi wazee maarufu machifu na viongozi wa kidini na serikali. Na hapa niwaambieni suala la migogoro ya ardhi kwenye maeneo ya vijiji, hasa maeneo ya vijiji vyetu, maana yake ni kwamba tuna mabaraza ya ardhi ya vijiji yanafanya kazi vizuri, lakini naamini kupitia Wizara ya Ardhi pamoja na Makazi, lakini pia Wizara ya Katiba na Sheria, tunaamini tunasimamia vizuri mabaraza ya ardhi ya vijiji ili yaweze kutimiza wajibu wao wa kutatua migogoro kwenye vijiji pamoja na migogoro ya wakulima na wafugaji. Ndugu zangu, katika kauli mbiu ya kampeni hii, msaada wa kisheria kwa haki, usawa, amani na maendeleo. Kauli mbiu hii inaashiria azma ya Mheshimiwa Rais wetu wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, naye si mwingine Dr. Samia Suluhu Hassan, lakini pia ndiyo mgombea pekee wa Chama cha Mapinduzi uchaguzi wa mwaka 2025, ambayo tuna imani kwamba Chama cha Mapinduzi kimemwamini na hii kauli itaendelea na hata kufika mpaka mwaka 2030. Mheshimiwa Rais wetu anasisitiza sana swala la 4R. 4R sio maneno tu. 4R ni pamoja na msaada wa kisheria, pamoja na masuala mbalimbali ya makubaliano kwa namna moja au nyingine. Tuna imani kubwa haya yote yanatekelezwa na taasisi mbalimbali za serikali katika mikoa yote iliyofikiwa. Uzoefu unaonyesha kwamba kampeni hii ni muhimu wa pekee katika kuongeza wigo wa ufikaji wa haki kwa wananchi, hususan walioko pembezoni. Na tunaona katika mkoa wa Mbeya halmashauri zote 7 mpaka tarehe 10 mwezi wa 3 tutakuwa tunatoa huduma hii kuanzia halmashauri ya Rungwe, halmashauri ya Busokelo, halmashauri ya Kyela, halmashauri ya Mbeya vijijini, halmashauri ya Chunya, Mbarali, Mbeya jiji pamoja na halmashauri zingine zote zilizoko ndani ya mkoa wetu wa Mbeya. Na niwaambieni, twendeni tupeleke changamoto zetu na tutapata majibu ya uhakika na majawabu ya uhakika.
Mheshimiwa mgeni rasmi, napenda kukujulisha kwamba wizara ili kutekeleza maelekezo ya Mheshimiwa Rais imejipanga kwamba ifikapo mwezi wa 5, yaani Mei 2025, kampeni hii itakuwa imetekelezwa kwa kamilifu katika mikoa yote ya Tanzania bara na pia Zanzibar. Mheshimiwa mgeni rasmi, napenda pia kukujulisha kuwa msaada wa kisheria ni muhimu sana kwa wananchi hao kwa Tanzania kwa sababu unawasaidia kuelewa haki zao. Baadhi ya manufaa ambayo tunategemea katika msaada huu, la kwanza ni wananchi kujua haki zao. Msaada huu utawezesha wananchi wote kuelewa haki zao tena bila malipo, kwa sababu serikali ya Mheshimiwa Dr. Samia imelipia. Mbili, wananchi hapa watapata nafasi ya kusikilizwa kwa haki. Mheshimiwa mgeni rasmi, kama ulivyoona kuna banda hata la TAKUKURU, la polisi, na kazi yao ni kuwasikiliza wananchi hao.
Mimi naitwa Agaton Edward Ndunguru.
Changamoto nyingi, tukisema Chama cha Mapinduzi mkoa wa Ruvuma, mimi ni mjumbe wa kamati ya utekelezaji jumuiya ya wazazi mkoa wa Ruvuma, na kwa sababu tunaye kijana wetu Mheshimiwa Juma Homera, ni vyema sana pia tumsindikize, lakini pia tumsalimie.
Kwa kweli kampeni kama hizi zinatusaidia sana, kwa maana huduma zinatukaribia, vile vitu ambavyo tulikuwa tutatumia gharama kubwa sana kuvifanikiwa kuvipata, angalau kidogo Rais ametusaidia, vinatukaribia na wahudumu wanapatikana katika mazingira mepesi kidogo. Kwa mfano hata kama mtu anakaa mbali, akija kwa mfano tukio kama hili leo, angalau linasaidia
Tunakushukuru sana kwa kutukaribisha Mbeya, lakini pia nitambue uwepo wa mwenyekiti wa Chama cha Mapinduzi mkoa wa Mbeya pamoja na katibu hii ya Mheshimiwa Rais, na ni kweli inasaidia sana wananchi.
kujiunganisha yeye na watu wa huduma, mambo yake akashughulikiwa kwa wakati. Serikali sana ni kuishukuru, lakini huduma kama hizi ziendelee kuja mara nyingi ili huduma jamii tupate kiurahisi zaidi.
Naomba sana Mheshimiwa Katibu Mkuu uendelee.
Stella Nyasisi Mnyama inatusaidia sisi wenyewe wananchi. Kwa pia mimi nashukuru, mimi naishukuru serikali kwa kutukaribisha kutazama na sisi
Taasisi zinazoshirikiana na Wizara za Katiba na Sheria, wakuu mtakuwa mnajiandaa.
ila kwa sisi wananchi ila tunatakiwa tujue kwamba
Wakuu wa taasisi zinazoshirikiana na Wizara ya Katiba na Sheria, na nyie pia mnakuwa mnajiandaa.
kuna sheria ambazo labda nikileta malalamiko sehemu naweza
Sogea huku kidogo.
lakini tusipojua kwamba kuna sheria, nikipata tatizo lolote nikaenda sehemu fulani naweza nikasaidiwa. Pia hilo nalo
Asante. Wakuu wa taasisi zinazoshirikiana na Wizara ya Katiba na Sheria, na sisi mnakuwa mnasogea pale.
hata sisi wananchi penda tuwe na elimu
Wakati huo itakuwa inajiandaa kamati ya maandalizi ya Wizara ya Mkoa.
tatizo sikae nyumbani na ukimya,
Kamati ya maandalizi ya Wizara ya Mkoa mtakuwa mnajiandaa.
sina uwezo kumudu, lakini nikichukua hatua ya kwenda kuleta malalamiko.